Sababu ya wakati. Tumetaja masala ya alislam, tukaeleza kwa upana, tukaeleza masala ya uwezo juu ya utoaji kwa upana, lakini hatukueleza wakati wa zakatul fitr. Allah subhanahu wa ta'ala kila ibada ameiwekea wakati. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa Qur'an ya kwamba yeye ametuweka kama Waislamu ala manhaj, juu ya syllabus. Yani Muislamu anaishi kwa mrengo au kwa mfumo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Kwa kila ibada Mola ameiwekea muda. Zakat al-fitr tukiangalia sharti yake ya mwisho ni alwaqt, wakati wake ni lini? Wakati wake ni kuingia kwa Ramadhan au wakati wake ni lini? Ulama wakasema zakat al-fitr ina waqtu sunna au waqtu al-jawaz, kisha ina waqtu al-wujub na ina waqtu al-masnun. Waqtu al-jawaz ni kutoka mwezi Ramadhani ikiingia tu jawaz, yani unaweza kujitolea, lakini kwa sharti, endapo hujamaliza mwezi wa Ramadhani ukafa, itakuwa sio zaka, inakuwa ni sadaka. Kisha itakuja wakati wujub, wakati ambapo ndio lazima ikiwa ipo itolewe, ni mwezi wa Shawwal au mwezi wa Idi uonekane. Kisha uona mwezi wa Idi, yani Ramadhani imalizike, uonekane mwezi wa Idi, kisha mpaka kabla ya Idi, kabla hujaenda kwenda kuswali Idi, kutoka mwezi kuonekana mpaka kabla hujaenda kuswali Idi, hapo katikati ndio wakati wujub. Wakati wa sunna ni upi? Maanake Mtume mwenyewe alikuwa akitoa saa ngapi? Kwa sababu sisi kila ibada twapenda kufanya vile alivyofanya yeye. Kama ni swala, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Kama ni haji, khudhu manasikakum minni au anni. Utaona kila makamu ya ibada kuna kuiga. Sasa katika zakatul fitri kumuiga Mtume, tuwe tumetoa saa ngapi iwe ndio tumemuiga? Ulama wakasema ni kutolewa baada alfajr, kabla ya kwenda kuswali Idi. Ile ile siku ya Idi, baada alfajr, kabla hujaenda kuswali Idi, ndio utoe zakatul fitri yako. Hii ndio wakati ya sunna. Nafikiri upande wa shurut tumemaliza. Sasa watu wa nini zakatul fitri? Ndio darasa yetu leo. Chakula gani ndio yatolewa? Ndio jana tukasema chakula ya binadamu inagawanyika mara mbili, mara tatu. Chakula ya mwanadamu inagawanyika mara tatu. Nafikiri hata upande wa shule ukienda inakuwa ni hivyo tu. Kuna vyakula wewe wala kwa maana ya chakula, ndio unaweza pika breakfast, unaweza pika lunch, unaweza pika supper. Kuna baadhi ya vyakula hauli kwa kuwa ni lunch, wala ni virutubisho au ni vistarehesho, wala ndizi, mananasi. Hii hata kama umeshiba utamwona mtu wala ni chakula, lakini hali kwa maana ni lunch au ni asha supper au ni breakfast. Atamaliza kula lunch, ale maembe na lunch ameshiba. Hii bado ni vyakula, lakini sio chakula kwa maana ya chakula. Kisha kuna vyakula kwa maana ya vitia utamu.
Sukari, chumvi, hizi tomato. Sasa kwenye zakatul fitri, katika hii chakula tatu gani ndio yatolewa? Chakula inayotolewa ni chakula ambayo kwamba inaliwa kwa maana ya chakula. Mfano mahindi, mfano mchele, mfano mtama, mfano ngano. Tukisema mtama ina sampuli karibu tano. Kuna zile kidogo zipana zipana, kuna zingine nyeupe nyeupe, kuna zingine ndogo ndogo, zote inaingia kwenye mtama. Ukija kwenye ngano, sampuli zake kulingana na nchi, kulingana na maeneo, zote zinaingia chini yake. Kwa hiyo ikiwa kuna chakula kingine mimi sikutaja kwa hapa, lakini huwa inaliwa kama chakula na ni tembe tembe na ni chakula ambayo kwamba inaweza kaa muda, sheria inaruhusu kutolewa zakatul fitr. Ulama wengi hawapendi chakula ikiwa imesagwa, wanapenda utoe ikiwa vile vile ilivyo. Ni mahindi zimetolewa katika zile visuke vyake, vimesafishwa vizuri, toa zakatul fitr. Asiwe iwe haikusagwa, wacha mwenyewe aende ajisagie. Lakini wengine wanakubali hata kama imesagwa, hasa ulama wa sahihi hawakatai hata kama imesagwa. Tumeelewana kwa hapo? Itolewe kiwango gani? Haya, mahindi ndio hii, mashallah, mchele nimepata, zote tulizozitaja, nitoe kiwango gani? Kiwango gani? Kiwango ya zakat al-fitr. Ulama kufikia hapo wamekhtalifiana kwa kauli tatu au nne, na khilafu imekuja wapi? Hadithi au kitabu au vitabu wa ulama waliopita wa zamani, hakuna kitabu iliyosema kilo kadhaa, hakuna kitabu imesema gram kadhaa. Vitabu vyote vinasema sa'un au arba'atu amdad, mudi vibaba vinne, au wengine sema saa vipishi. Sasa ulama wamesema hii saa, tena wengine sema bimuddi nabii, kuwa ile kibaba cha mtume mwenyewe, sio vibaba tu, ni kibaba tena iwe ile yake mwenyewe ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa na yake. Ulama sasa wakakaa, hii mudi nabii kulingana na hii zama yetu ni gramu ngapi? Kwa sababu chakula ukienda kule madukani saa hizi zimepimwa zote. Mimi ukiniambia kama Khamis bimuddi nabii, na muddi nabii Kenya hatuna, kwa chocha hatuna, nitoe gramu ngapi mimi niwe nimefanya ile bimuddi nabii? Wakakhtalifiana. Kauli ya kwanza wanasema bimuddi nabii ni gramu 2000, na maanisha ni kilo 2. Mafhumu? Kisha bimuddi nabii biawsati ma tut'imuna ahlikum, chakula ambao kwamba ndio mnalisha watu wenu, lakini siwe chakula ghali sana wala siwe chini sana, awsat. Tukisema ni mchele, mchele ni mwavuli mkubwa sana, chini yake inaingia karibu sampuli 50 na yote bado ni mchele. Lakini sindano si kama biriani, na sindano si kama Sunrise, na Sunrise si kama Fatma, na Fatma si kama Hamdi, na Hamdi si kama Ummu, na Ummu si kama, zimetajwa majina ya watu wazao kwenye mchele. Almuhim, kila mtu anaelewa kwamba pale dukani kuna mchele, kila mmoja ina thamani kuliko mwenzake. Uweze kupata mchele kilo moja karibu 500, wakati kuna mchele kilo moja shilingi 100 au 120. Na utakuta yote Utaona baada ya kupika, utaona sababu ya kuongezwa ile bei, utaona ina thamani kuliko ima kwa ladha, ima kwa umbile inapokaa. Almuhimu kuna usawa au kuna ziada kuliko mwenzake. Sasa mchele unatakiwa utoe zakatul fitri, ikiwa uwezo uko alhamdulillah, toa ile nzuri, lakini uwezo ni ile yalla yalla, isiwe ile chini sana, bi awsat, katikati. Maanake isiwe alakali toa sindano 150. Hamna kabisa, hauna uwezo kabisa, mchele yote inakubalika, lakini uwezo upo, toa ile ambayo kwamba kidogo ina afadhali kuliko zingine, isiwe ina afadhali sana, katikati. Mchele wa katikati, mchele inaoliwa na watu ambao kwamba si matajiri wala si maskini, katikati, yaani wale maisha ya katikati. Na maisha ya katikati huwa ni wengi kuliko maisha ya juu. Ukifuatilia kwenye mji matajiri ni wachache, lakini wale wa katikati wa kidogo wana wingi, kisha maskini ni wengi zaidi. Kwa hiyo tuwatoe wale maskini watoke katika ile hali ya ufukara waje katika ile hali ya kawaida ya watu, kwa sababu siku ya Idi utakuta wale wa kawaida kawaida wanasherekea na wale masakini, lakini matajiri hawashikiki, hawaonekani. Wale wako level ya juu hautawaona. Pengine yeye atasherekea Amerika, atasherekea Oman, wewe utamuona wapi? Au amechukua familia yake ameenda kwa hoteli kubwa huko, amechukua siku mbili, utamuona. Lakini wale wa kawaida wale wa kupanda bajaji imezidi sana, achukue ile taski ya 3,000 azunguke nao baharini, washuke wote pale Muungano kufurahika pamoja. Hawa na maskini utaona maisha yao haipingani sana. Ndio maana ile chakula wale walio chini wainue kidogo, waje kwa hawa level 2. Kwa hiyo kauli ya kwanza inasema ni kilo 2. Kauli ya pili inasema kilo 2 na robo. Kauli ya tatu inasema kilo 2 na nusu. Wa mwisho wanasema ni kilo 3. Ndio jana mimi nikasema baada ya kuulizwa swali na mzee mwingine nikamwambia cheza katikati. Unajua maana yake? Isiwe juu ya kilo 3 na isiwe chini ya kilo 2. Hapo nimeeleweka vizuri. Mimi nicheze katikati, nisipite 3, nisishuke chini ya 2. Maana yake hakuna kauli chini ya kilo 2 na hakuna kauli juu ya kilo 3. Toa kilo 3, mashaallah, ulama wengine wako hapo. Toa kilo 2 na nusu, ulama wengine wako hapo. Toa kilo 2 na robo, ulama wapo. Toa kilo 2, ulama wapo. Hakuna toa kilo 1 na nusu, hakuna ulama. Wala hakuna toa kilo 3 na hakuna ulama. Na shida iko wapi? Shida iko bimuddi nabii, ni gramu ngapi? Na ulama wanapenda kufanya ibada inavyotakiwa. Na utakuta hii khilafu zote, kila mmoja yafanya bidii ili aweze kufanya alivyofanya yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio imefanya khilafu. Ndio utakuta alkhilafu rahma, alkhilafu rahma. Yaani hao wote usio kwamba fulani amekosea kwa wewe unampenda fulani, haimaanishi hivyo. Wote wamepata, kwa sababu hii ni ijtihad. Hii ni ijtihad. Kila mmoja ameangalia ile gram vizuri, amefuatilia kulingana na fahamu yake, ameona hii kulingana na Kenya inaweza ingia gram 500. Ikiwa mudi moja ni nusu, mudi 4 itakuwa ni kilo 2. Mwingine akasema la la la, mudi moja ina gram 750. Kwa hiyo mudi 2 ni gram 1500. Mudi 4 inakuwa ni gram 3000, ama kwamba ni kilo 3.
Ona vizuri, nafikiri hii imefahamika. Je, tuendelee tumalize hii darasa ya leo kwamba watapewa nani? Tumalize kabisa, kwa sababu nishamaliza inatolewa saa ngapi, nishamaliza itolewe nini, nishamaliza itolewe kiwango gani. Sasa imebaki apewe nani? Yani wanaofaa kupokea zakatul fitri ni wakina nani?